Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Kuna kitu hapa nataka niweke vizuri kwa Oburu Odinga kwa sababu kuna mambo mengi sana hapa watu hawaelewi. Okay, sasa hivi kuna hizo story za Dubai, wengine wanasema ameenda India. Of course familia imesema ameenda ku relax kidogo, mambo yamekuwa mengi. And of course kuna wengine hawaamini and they are like, ku relax? Si tuna by election next week. Yeye kama party leader anatakikana sana hapa. ODM inakuwa miongoni mwa vyama ambavyo watu wao wanapambania nafasi tofauti tofauti kwenye hii by election ambayo inakuja. Kwa hiyo vipi, si angesubiri tu imalizwe kwanza by election alafu baadaye ndo aende apumzike na mambo kama hayo. So they are feeling like kuna namna vitu vinafichwa hapa, na hiyo hata sio issue. Yani kama ndo ameenda matibabu or hapana, yeye mwenyewe ndo anaweza akawa anajua, au labda na wake zake or familia ya Odinga. Kwa hiyo hiyo inabidi tuachie. Tuacha twende na kitu ambacho wametuambia kwamba ameenda Dubai kufanya nini? Kupumzika siku 3 alafu anarejea. Kuna watu wanamshambulia Oburu hapa. And Oburu kwanza kabisa ni washukuru sana uongozi nzima wa ODM kwa kufanya nini? Baada ya baba kufariki, yeye ndo aliwekwa kama caretaker Oburu ndo akawa acting party leader. Yani hiyo ilikuwa ni perfect move kabisa. Though kuna watu walipiga kelele kwamba speed ya nini, si hata mgoje watu. Hapana, ile ni chama. Umenipata eh? And chama huwaga lazima iongozwe. Umenipata? Kwa sababu kuna vitu vingi sana watu watatofautiana hapa. Kwa hiyo sometimes kukiwa na kiongozi inakuwa rahisi sana. Naweza kasema twendeni hivi, tumeamua hivi na nini na mambo kama hayo. And move ya kwanza kabisa kumweka kama acting ilikuwa vizuri, na kulikuwa na sababu nyingi tu, umri wake mzee, angepanga vitu vizuri. Kulikuwa tayari kunaonekana ugomvi, vurugu na nini na mambo kama hayo, huyu anataka, yule anataka. Kwa hiyo yeye kama mzee kukaa kwenye ile nafasi kama acting ilikuwa ni vizuri sana. Now the problem is hii haraka ya ODM na uongozi nzima kumweka rasmi kama party leader ndo mimi nina wasiwasi nayo. Unipata eh? Nilikuwa na wasiwasi nayo kwa sababu pia najaribu kupiga hesabu zangu and I'm like, sidhani kama acting party leader anatakiwa kukaa kwa muda fulani or ikipita ndo inakuwa vibaya sasa. Unipata? Kwa sababu hakukaa sana, akawekwa rasmi kama party leader, knowing very well kwamba huyu sio mtu ambaye tutakaa naye hapa muda mrefu kwa sababu ya umri na nini na vitu. Na I'm not saying mtu kufariki, I'm not saying Oburu kufariki. Umri wake ulipofikia, yani sio mtu wa movement nyingi. Yani tuongee tu ukweli, let's be honest. Oburu kukaa pale ni kama kujitayarisha tena kupata mtu mwingine kama party leader, kwa sababu at some point itafika Oburu atasema mimi kama mzee sawa, nina nguvu na nini, lakini mzunguko umekuwa too much, inabidi bwana mimi nitulie na nifanye mambo yangu na familia yangu, umenipata? Au mambo zangu zingine na au mambo yangu mengine na familia yangu fresh, umenipata? I think hapa kwa party leader wange take time yao kidogo, wasubiri awe tu acting, there is no problem hapo kwenye kwa acting na yeye kupitia hiyo nafasi, but lakini wanasiasa ni wale wale tu, hakuna mtu ambaye atasema yeye mimi sasa imetosha, mimi inabidi nipumzike, umri wangu umeenda, sio na nini kwa siasa na nini, inabidi hakuna mwanasiasa ambaye anakubali kutoka kwa siasa, you understand? Then yeye kama acting ndo angesaidiana na wenzake. Najua ingekuwa tough decision, lakini wangeamua tu wewe wenyewe kwamba okay, sawa, tumekaa chini, tumepiga hesabu zetu and we are feeling like so and so, kama tukiweka pamoja wanaweza wakaipush wakaipeleka hii chama mbele kabisa na inaweza ikafanya vizuri. Wange take time yao. Yani mimi problem tu ambayo ninayo ni wange take time yao. Anyway, ni maamuzi ya wanachama. I don't think kama yeye mwenyewe alijiambia kwamba anatafuta hiyo nafasi mnipee. Hata yeye mwenyewe alisema kwamba mimi sikuichukua kwa sababu ni mimi ni ndugu ya Raila. Hapana, mimi nilipewa tu, nilichaguliwa. Umenipata? But again, kwa wale ambao waga wanauliza mbona yeye alipewa kama acting, of course kuna reasons nyingi sana. Aliact kama neutral figure and ana react, I mean, not react but to act kama neutral figure mpaka leo hii tunaongea. And pia hata ukiangalia vizuri angeongoza vizuri sana kwenye hiyo transition to the next generation. Umenipata eh? Hapo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa Wanaangalia, lakini pia alikuwa ameaminiwa pia na party elders walimwamini sana, and they were like, hapa inakuwa vizuri kama tukimpa yeye awe kama acting. Lakini pia vile vile ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaelewa labda vision ya Raila, so naye pia akawekwa naye awe kama acting, but pia kuwa na experience kwa muda mrefu. Amekaa hapo kwa muda, as much as yeye hajawahi kuwa front kwenye vitu vingine vingi vya kisiasa kisiasa kama baba, but again kuna so many things ambazo yeye anaelewa, lakini pia ange maintain hiyo stability ya chama, but kufanya kwa spidi kumpa, mi I don't know ni nini walikuwa wanarush na ODM. So before pia tumlaumu Oburu, at some point ilikuwa vizuri kama acting, lakini sehemu ambapo mimi na feel walifail ni hiyo haraka ya kumweka kama party leader, kwa sababu na feel bado yani not that ni mbaya, ni mwizi ama ni nani ama ni hapana, hana hiyo historia mbovu, but mimi what I understand ni kwamba atakuwa party leader lakini kwa muda mfupi, sio kwa muda mrefu. Na hata kama atakuwa kwa muda mrefu au fupi, sio mtu ambaye unaweza ukamtegemea na yani akawa active sana, umenipata? Umri huo huwaga una challenges nyingi sana kiukweli. Tuongee, na nilikwambia tuwe honest kwenye swala hili hapa. Umri huo wa Oburu kuna challenges nyingi sana. Yani huwezi ukakuwa active Monday to Sunday. Utapitia muda mgumu sana. Stress ni nyingi. Hakuna sehemu pagumu, hakuna kazi ngumu kama hii hapa ya siasa. As much as wanaokotaga hela nyingi, huwaga inaweza ikakupasua kichwa. Huyu anataka hivi, hawa wanataka hivi na nini na nini na mambo kama hayo. So I think angekuwa tu acting wakitafuta mtu ambaye au watu ambao wanaweza wakawakilisha. But again hizi nafasi zilivyopeanwa pia, hata mwisho wa siku ukiangalia manaibu akina nani hawa, sidhani kama ilikuwa ni kitu ambacho tunaweza tukasema ni strong. Yani uongozi wa ODM ukiuangalia vizuri sio strong na sio kitu ambacho unakiona mbali sana, umenipata? But najua bado wana safari ndefu and najua it won't be easy for ODM kufanya nini? Kupata mtu tena kwa njia ya amani. Of course kutakuwa na vurugu nyingi sana, but again wacha tuone ni kitu kipi kitatokea. So issue yangu, point yangu muhimu kwenye hii video ilikuwa ni wao walirush sana kumweka Oburu kama party leader. Yani hapa nao walipiga nje kabisa. Maoni yangu hayo. Maoni yako ni gani? Achia hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you.
I'm here for these children and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with the Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes on to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity, as serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lili?
Yeah, sure. Very true. Very true. Very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true. Very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye.